Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika mkoa wa Manyara, ambapo Simba atakuwa mgeni katika mchezo huu wa mzunguko wa 17. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika nafasi ya pili. Simba wakiwa wamecheza mechi 16, wameshinda michezo 14, sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 34 na wao kuruhusu mabao 5. Kiufupi goal difference ni mabao 29, wakiwa na alama 43 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Fountain Gate ya Manyara, ambapo Fountain Gate wao wamecheza mechi 16 wakishinda michezo 6 pekee, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza michezo 8. Fountain Gate kwa upande mwingine wamefunga mabao 24 na wao kuruhusu mabao 32. Fountain Gate wanadaiwa mabao 8 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini ikumbukwe mechi 10 za mwisho Simba Sports Club kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameshinda michezo 8 huku sare ikiwa ni michezo miwili. Fountain Gate haijawahi kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Na mechi za mzunguko wa kwanza ambayo iliweza kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex, basi klabu ya soka ya Simba waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate na kurejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, basi like video yetu, alafu sasa tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, ama unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Fountain Gate, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu ambao watakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Nyota wa kwanza ambaye Simba watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Prosper. Sote tunafahamu Kibu Dennis Prosper aliweza kuumia katika mchezo ambao Simba walicheza pale Tabora dhidi ya Tabora United, mchezo ambao Simba walishinda bao 3-0, lakini mchezaji Kibu Dennis Prosper hakuweza kumaliza mchezo huo kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika mchezo huo. Lakini nyota wa pili ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni magolikipa wao wawili. Hapa tukienda kumwongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Ayubu Lakred, ambapo golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine bado mchezaji wa Simba, lakini bado hajawafiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Lakini Simba Sports Club wanatarajia kumkosa golikipa Aishi Manula ambaye naye yuko fiti, lakini hayupo katika mipango ya kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumuongelea mtaalam anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wanatarajia kumkosa kiungo anaofahamika kwa jina la Omar Omar, lakini bila kumsahau mchezaji Hussein Kaz, naye pia anatarajia kukosekana katika mchezo huu kwa sababu hayupo katika mpango kazi wa kocha mkuu Fadlu Davids. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao ni confirmed wanaokwenda kukosekana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC pale mkoani Manyara, Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate. Nini maoni, nini mtazamo? Kuumia kwa Kibu Dennis katika ile flanks ya kushoto ya kulia, yani eneo la winga namba 7. Kwa upande wako na shauri aanze nani? Aanze mchezaji anaofahamika kwa jina la Edwin Balua, Ladack Chasambi, ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joshua Mutale Budo. Pendekeza mchezaji ambaye unatamani kumuona akianza katika flanks ya Kibu Dennis Prosper mara baada ya kuumia.